Moja, twende twende.
Habari za wakati huu mabibi na mabwana, habari za wakati huu ndugu wa Tanzania, lakini habari za wakati huu kwa kipekee na kwa dhati kabisa kwa mashabiki wa klabu ya Simba ambao wanatufuatilia kupitia vyanzo mbalimbali vya habari hususan Azam TV ambayo kwa sasa iko live, lakini naamini wengine baadaye watapata fursa ya kusikia matangazo haya kupitia vyombo mbalimbali vya habari. Niwakaribishe nyote, lakini pia niwaambie karibuni sana. Hapa ndo Simba Sports Club, na kama ambavyo mnafahamu tumeingia wiki ya wakubwa, wiki ya kimataifa, wiki ya kombe la shirikisho barani Afrika. Ni wakubwa pekee wa Afrika ndio ambao wanacheza mechi weekend hii. Timu 16 kutoka ligi ya mabingwa Afrika na timu 16 kutoka kombe la shirikisho barani Afrika, jumla timu 32. Kama timu yako haipo hapo kwenye hao 32, basi wewe si mkubwa mwenzetu. Ndio maana tunasema hii ni wiki ya wakubwa. Tukiwa tumeianza wiki ya wakubwa, tuna mambo kadhaa ambayo tungependa kuwaambia Watanzania, wanasimba na wapenda mpira kwa ujumla kuhusiana na maendeleo ya timu yao, na kubwa kabisa ni kwamba rasmi hii leo timu yetu, kikosi chetu kimeingia kambini kujiandaa na mechi hii dhidi ya RS Berkane baada ya mchezo dhidi ya Dodoma Jiji, baada ya kumwangamiza Dodoma Jiji kwenye ligi kuu ya NBC. Tukawapa break kidogo nyota wetu wakarefresh, wakapumzike, na baada ya hapo sasa warejee wakiwa na nguvu mpya ya kimashindano. Leo hii rasmi timu imeingia kambini na leo timu itafanya mazoezi yake ya kwanza ya kujiandaa dhidi ya mchezo huu dhidi ya RS Berkane. Tumeamua kuingia kambini kwa mapema zaidi kwa sababu ya ukubwa wa mchezo wenyewe, kwa sababu ya umuhimu wa mchezo wenyewe. Mchezo huu dhidi ya RS Berkane unakwenda kutoa taswira wapi mnyama Simba anaelekea kwenye hatua hii ya makundi. Inakwenda kutoa taswira ya kundi D. Inakwenda kutoa mwanya wapi tunaelekea kwenye hatua ya robo finali. Tukishinda mchezo huu tunafikisha alama 7, tunabakia na michezo miwili, mmoja hapa nyumbani. Kwa hiyo niseme tu kwamba tumeuchukulia mchezo huu wa safari hii miongoni ya mwa michezo muhimu kuwahi kucheza. Tumeuchukulia very serious. Watoto wa mjini wanasema tumeuma meno, na niseme tu kwamba this time around hakika tumeuma meno. Tunahitaji ushindi katika mchezo wa Jumapili, na insha Allah kwa maandalizi ambayo tunafanya kwa ubora wa timu yetu, tunaamini kabisa tunakwenda kutimiza malengo katika mchezo huo. Ni muhimu kushinda ili kufikisha alama 7, na baada hapo sasa tutaangalia msimamo utakaaje. Baada ya kutoa hilo la kuingia kambini rasmi hii leo, vile vile hii leo siku ya Jumatano rasmi tumeanza kuuza tiketi. Tiketi tunauza kwa njia ya mtandao kwa wale ambao wako mbali, wale ambao wako nje ya nchi. Na kama mnafahamu Simba na mashabiki wengi walioko nje ya nchi na wangependa wengine kuja kuiona timu yao. Kwa hiyo tumerahisisha zoezi la ununuaji wa tiketi kwa kuweka njia ya mtandao kwa kununua tiketi. Lakini tumefungua vituo vingi vya kuuzia tiketi, tumeweka vituo vingi kila kona ya Dar es Salaam tumeweka kituo ili mradi shabiki wa Simba asipate tabu. Shabiki wa Simba wa Tegeta ataishia Tegeta kununua tiketi. Shabiki wa Simba wa Mbagala ataishia Mbagala kununua tiketi. Shabiki wa Gongo la Mboto ataishia Gongo la Mboto kununua tiketi. Tumefanya hivi ili kununua tiketi isiwe sehemu ya mateso ya mashabiki wetu. Shabiki iwe rahisi, ni swala tu la kuamka ndani kwake na kwenda kituoni kununua tiketi. Kwa hiyo niseme tu mashabiki wa Simba kwamba tumewafungulia vituo mapema na tumeanza mapema kuwauzia tiketi, na nyinyi wajibu wenu ni kuanza kununua tiketi mapema, hatimaye tutimize malengo. Tumepewa idadi ya mashabiki 35,000 kwenye mchezo huu. Tuliomba tupewe full capacity kwa maana ya 60,000, lakini CAF wametupa mashabiki 35,000. Kwa hiyo ni jukumu letu kama Simba Sports Club kuja kwa wingi uwanjani kutimiza idadi hiyo ya mashabiki 35,000. CAF wanafanya monitoring. Kama wanakupa idadi ya mashabiki 35,000 alafu wanaingia mashabiki 10,000, 12,000, Unapokuja kuomba full capacity watakwambia uwezo wa kujaza full capacity huna, kwa hiyo endelea kuishia na hao hao watu 35,000. Itafika mechi hapa ambayo ni muhimu, mechi ni kubwa zaidi, kila shabiki wa Simba atahitaji kuja uwanjani, lakini tutapewa idadi ndogo ya mashabiki, alafu tutaanza kulaumu. Ni tunapataje hizo nafasi? Ni kwa idadi hii ndogo ambayo tumepewa tukaijaza, na CAF wakaona kwamba kuna uhitaji mkubwa wa kuwaruhusu mashabiki wa Tanzania kuingia viwanjani. Kama haitoshi, nchi nyingi hivi sasa zimeanza kuruhusu mashabiki kuingia viwanjani. Tumeenda Morocco, tumefika kule zaidi ya miaka miwili Morocco walikuwa hawaingizi mashabiki viwanjani. Hivi sasa wameingiza mashabiki viwanjani, na mashabiki ni sehemu ya mchezo, ni sehemu ya ushindi, ni sehemu ya kuchagiza upatikanaji wa matokeo. Kila mmoja aliona hapa kwenye TV namna ambavyo mashabiki wa RS Berkane walikuwa wanachagiza kwenye timu yao, walikuwa wanashangilia na kuzomea kwa upande wa timu yetu. Na niwape tu mfano mdogo. Baada ya filimbi kupulizwa kuruhusu mchezo kuanza, baada ya ile toss shilingi kurushwa, makipa wakagawana magoli. Wakati Aishi anakwenda golini, mashabiki wa RS Berkane pale pale walianza kumzomea. Tafsiri yake ni kwamba wanaanza kumtoa mchezoni mapema. Ni kwa sababu tu ni Aishi Manula, ni kipa namba 1 kwa ubora Tanzania, ni kipa bora Afrika, lile halikumsumbua. Kama ingekuwa ni kipa mgeni mgeni, maana yake wangepata advantage ya RS Berkane, walimzomea wakamtoa mchezoni. Kwa hiyo niseme tu kwamba tunapaswa kufanya hivyo na sisi mashabiki wetu. Mashabiki 35,000 ni idadi kubwa sana, lakini haiwezi kutimia hii kama tutaendelea kuwa na tabia ya kununua tiketi dakika za mwisho. Mechi iliyopita mpaka tunafika siku ya Jumapili watu wengi hawajanunua tiketi. Inafika siku ya mchezo ndio vita kununua tiketi. Sasa tiketi zinauzwa kwa njia ya mtandao. Hii ni teknolojia imeumbwa na binadamu. Kuna nyakati inazidiwa, ikishazidiwa sasa hakuna cha kufanya. Sasa kuliko mtu ukaishia uwanjani, ukaishia nje ya uwanja, ukashindwa kukata tiketi, tunakushauri na tunakuomba kwa mapenzi makubwa kabisa na timu yako, tununue tiketi mapema. Tununue tiketi mapema, tukae nayo. Ikifika Jumapili, shughuli inakuwa ni moja tu, ni kuamka, kupiga mswaki kwa wale Wakristo wanakwenda kanisani, na ni vyema kuwahi misa ya mapema kabisa, urudi, alafu tukutane kwa Benjamin Mkapa. Jingine baada ya hilo ni kwamba timu ya RS Berkane wametuma taarifa yao kwamba watawasili hapa nchini siku ya kesho Alhamisi mchana kwa shirika la ndege la Emirates. Kwa hiyo taarifa tu hiyo ni kwamba kwa wale ambao wangependa kwenda kuwapokea RS Berkane, ruksa, wanawasili kesho mchana, na hakuna mashaka hata kidogo, ni watu wema, ni watu wakarimu, tunaweza kwenda kuwapokea, na sisi tunawaambia karibuni sana Dar es Salaam, karibuni Benjamin Mkapa, karibuni Tanzania, karibuni Afrika Mashariki. Tunawasubiri kwa hamu kweli kweli, kwa sababu tuna jambo la kufanya na nyinyi. Tukiachilia mbali hilo, taarifa ya hali ya wachezaji wetu mpaka hivi sasa, taarifa ya uhakika kabisa, tutamkosa Hassan Dilunga ambaye bado ni majeruhi, lakini pia tutamkosa Clatous Chota Chama kwa sababu ambazo wote tunazifahamu, kwa sababu za kikanuni. Lakini nyota wote waliosalia wamesharejea kambini na wako vizuri. Kibu D, Kibu Dennis, Kibu Deng, kama ambavyo mnakumbuka, mechi iliyopita alipata nafasi ya kucheza. Kwa hiyo Kibu Dennis amepona, amerejea na yuko tayari kuwasha moto na rasta zake amezisuka. Siku itakuwa tamu sana hiyo. Chris Mugalu yuko tayari na yeye ameshapona, amerejea, yuko vizuri kweli kweli. Lakini pia tumemuona software engineer Tadeo Lwanga naye pia ameimarika na juzi alipata nafasi ya kucheza. Kwa hiyo niseme tu kwamba tuko tayari kweli kweli. Jonas Gerard Mkude ambaye tumemkosa kwenye mechi 4 kuanzia mechi ya Niger kule dhidi ya US Gendarmerie, ambaye alikuwa anasumbuliwa na homa za hapa na pale. Jonas Mkude afya yake imeimarika, amepona, yuko tayari kwa ajili ya mapambano. Na niseme tu kwamba RS Berkane wamekuja nyakati mbaya na nyakati ngumu kweli kweli, wamekuta Simba imekamilika. Hili ni balaa zito kwao. Kuna watu wamecheza na Simba hapa, Simba ikiwa na majeruhi wengi, lakini this time around Berkane wanakuja wanaikuta Simba iko kamili gado. I say kuna balaa zito linakwenda kutokea siku ya Jumapili.
Lakini kuna kitu kimoja tunataka kuintroduce kwa kipekee kabisa na itakuwa ndio mara ya kwanza. Tuna changamoto moja. Kila shabiki, kila kikundi, kila tawi linacheza nyimbo yake, linaimba nyimbo yake. This time around tunataka tuwe na nyimbo moja ambayo nyimbo hiyo itaimbwa na mashabiki wote wa Simba kwa wakati mmoja. Ni nyimbo ambayo imeanzishwa na watu wachache, lakini binafsi nimeipenda na nikasema kwamba hii inaweza ikawa ni nyimbo ya Simba. Tukaiimba wote kwa pamoja na wapinzani wetu wakachanganyikiwa kwa ukubwa wa hiyo nyimbo. Kwa hiyo niwaambie tu mashabiki wa Simba kwamba tuache matawi pembeni, tuweke sijui nani katoka wapi na nyimbo yake pembeni. This time around tutaimba nyimbo moja kwa pamoja. Na nyimbo hizi zimegawanyika katika makundi mawili. Nyimbo ya kwanza itakuwa ni ya kujenga hamasa. Niwaambie kidogo ama tuendelee kwanza? Kwa hiyo nyimbo hii zimegawanyika katika sehemu mbili. Ziko nyimbo mbili. Nyimbo ya kwanza inasema nasikia kelele huko wanalia, nasikia, afu uwanja mzima sasa unaitikia, nasikia kelele huko wanalia, alafu mnyama anafanya yake. Hapo tayari RS Berkane ashapotea kama mbili hivi, mambo ashakuwa magumu kwa upande wao. Mnyama anafanya yake, uwanja mzima tunaimba namna hiyo mwanzo mpaka mwisho. Alafu dakika za mwishoni mwishoni ashapotea la tatu, sasa hawaelewi, joto kali, wamepagawa, ndo tunawaambia sasa hawaamini macho yao, hawaamini hao sasa mashabiki wa RS Berkane, wa ASEC Mimosas ambao watakuwepo uwanjani siku hiyo, ndo tunawaambia namna hiyo, hawaamini macho yao. Yani itakuwa tamu sana. Kwa hiyo niwaambie tu mashabiki wa Simba, ni nyimbo nyepesi ambayo kila mtu anaweza kaiimba, inashikika kwa urahisi, na nyimbo ya kuimba timu nzima ama uwanja mzima huwa haiwi ndefu sana kama nyimbo za kwenye Bongo Flava, inakuwa ni fupi, inakuwa na maneno ya hamasa. Kwa hiyo niwaambie tu mashabiki wa Simba kwamba this time around tunaingia namna hiyo. Jambo nyingine ni kuhusiana na waamuzi. Mechi yetu itachezeshwa na waamuzi kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ni lini watawasili tutawaambia. Na la mwisho kabisa, na nimeweka la mwisho kwa sababu ya umuhimu wake, kwenye mchezo dhidi ya ASEC Mimosas hapa Dar es Salaam, kuna jambo lilitokea si la kupendeza sana kwa mashabiki. Mashabiki wa ASEC Mimosas unaweza kawaita hivyo, walikuja uwanjani na mashabiki wetu wakawahamisha, wakawaambia tokeni hapa, kakaeni sehemu nyingine. Halikuwa tukio la kupendeza sana. Kwa hiyo niwaambie tu kwamba ikitokea mashabiki wa RS Berkane wakaja kunako dimba la Benjamin Mkapa, wakaja kwenye mechi siku hiyo, tusiwabugudhi, tuwaache wafanye wanachotaka, wakae wanapotaka, wazomee wanavyoweza. Kama mnakumbuka kwenye mechi dhidi ya ASEC Mimosas, baada ya ASEC kuchomoa na ikawa 1-1, Simba wote tulikaa chini, tulikaa kimya, Simba wote. Ni wao wachache mashabiki wa ASEC Mimosas wakaanza kuzomea, wakaanza kushangilia. Zile kelele zao zikawakumbusha mashabiki wetu, wachezaji wetu kwamba kama tukipata matokeo mabaya tutazomewa zaidi ya tunavyozomewa hapa. Ikaamsha morali, tukapiga pressure na hatimaye tukapata magoli mawili, ikawa 3-1. Kwa hiyo wakati mwingine watu wanapokuzomea, chukua yale mazomeo yao in a positive way, pambana, watanyamaza tu. Ukiwa unaongoza hawawezi kuzomea. Na kweli baada ya kumchomeka msumari wa mwisho ASEC Mimosas, walinyamaza, wakakaa kimya na wakaondoka uwanjani kwa aibu. Kwa hiyo jukumu letu kama Simba Sports ni kufanya vizuri, tuwaache waje. Unajua nchi hii ni timu moja tu ambayo inacheza michuano ya kimataifa. Kwa hiyo ili uone mechi ya kimataifa, ili uje usikie kile kimnyimbo cha CAF kile cha tililili, ni lazima uje kwenye mechi ya Simba. Huwezi kuiona kwenye mechi ya Biashara dhidi ya Dodoma, huwezi kuiona kwenye mechi ya Gwambina dhidi ya Geita. Ni mechi ya Simba pekee ambayo inacheza. Kwa hiyo kuna watu wanakuja kufuata hizo raha. Tuwaache, tusiwabugudhi, tuwape nafasi. Wakija tuwakaribishe, wataondoka kwa aibu. Na hiyo ndio sifa kubwa ya Simba Sports Club, ni ustaarabu, ni uungwana, ni upole, ni uvumilivu. Tuwapokee, tuwakaribishe, wataondoka kwa aibu. Mimi bwana nimemaliza, ndugu zangu waandishi wa habari. Kama kuna maswali, lakini maswali kimsingi yahusiane na jambo letu kubwa la wiki hii, wiki ya wakubwa, wiki ya kombe la shirikisho barani Afrika, wiki ya mnyama. Karibu.
Bwana, naitwa Hamza.
Karibu sana.
Mfumo tumezoea zile slogan zenu, lakini hapo sijasikia. Sasa pengine kama zipo unaweza kutuambia.
Tuyakusanye ama tujibu papo kwa papo? Tukusanye. Haya. Hamza anasema slogani. Mwingine? Twende.
Kila mtu ashinde kwake. Ukiangalia nature ya group lenu ilivyo, timu nyingi zimepata matokeo nyumbani. Nafikiri ni Simba pekee imepata alama ugenini. Ukiangalia mchezo wa mwisho dhidi ya Berkane tulishuhudia mlifungwa goli kwa njia ya set pieces, mipira iliyokufa, kona na free kick.
Yeah.
Kiufundi labda mwalimu anazungumziaje juu ya kurekebisha ya mapungufu kwa kurifaa msimu wa nyuma wa juzi ligi ya mabingwa, wakati Simba anacheza na Vita Club, kocha alikuwa Florent Ibenge huyu huyu ambaye katika idadi ya magoli matano alifungwa Simba, magoli mengi yalitokana na set pieces. Yeye analizungumziaje pia hili tatizo?
Sawa. Jingine? Naona kimya, tafsiri yake hakuna majibu au tuache tujibu haya. Tukianza na la slogan. Slogan tulishatoa ufafanuzi katika mechi katika wakati tuna introduce msimu wa michuano ya kimataifa msimu huu tukasema hatutakuwa na slogan ya match to match, badala yake tutakuwa na slogan mama ya klabu ya Simba, slogan ya nguvu moja, one team one dream. Kwa hiyo tumechagua mwaka huu maalum kabisa kwa ajili ya kuhuisha, kuipa uhai slogan ya nguvu moja. Kuna watu wanaichukulia poa hii slogan ya nguvu moja, ni kwa sababu imeshakaa muda mrefu, watu wamezoea, lakini ndio slogan ambayo imeifikisha Simba hapa ilipo. Kwa hiyo kwa kutambua hilo tukasema no, wacha tuikumbuke slogan yetu, wacha tuitumie slogan yetu ya nguvu moja. Na unapokuwa unashiriki michuano hii ya kimataifa, hakuna unachohitaji kingine zaidi ya nguvu moja. Lazima watu wote tuungane, lazima watu wote tuwe kitu kimoja ili tuweze kutimiza malengo ya timu. Ndio maana tukasema hatuwezi kufika nusu finali ya Confederation Cup ya Afrika kama hatujawa nguvu moja. Kila mmoja alipo akaunganisha nguvu, tukafikisha malengo yetu. Ni lazima chama cha soka cha nchi kiunganishe nguvu, lazima timu iunganishe nguvu, lazima mashabiki waunganishe nguvu ili kutimiza malengo ya timu kufikisha malengo yetu ya kufika nusu finali ya kombe la shirikisho Afrika. Ndio maana tunasema nguvu moja. Yes, tumezungumzia hapa swala la kufungwa magoli ya set pieces. Of course ni swala la kitaalamu, ni swala la walimu, lakini mimi niseme tu kwamba linafanyiwa kazi kila siku. Kila siku wachezaji wanaelekezwa juu ya swala hili la set pieces. Lakini wakati mwingine huwezi kumlaumu mchezaji wako kwa kufungwa goli la set piece. Kuna wakati mwingine unaacha ubinafsi na unazungumza mpira, unamsifia mpinzani wako. Inapopigwa set pieces nzuri, unapopigwa faulu nzuri na ikawa goli, unapiga makofi, unasema yes, mpigaji amefanya kazi nzuri. Utafanyaje? Umeshapanga ukuta, mpira unavuka mabeki wote. Binadamu kuna vimo vya kuruka, wameruka wanavyoweza, imeshindikana, imekwenda kupita kwenye far post. Unamlaumu nani? Unamlaumu kipa wa nini? Badala yake wanasema aisee, tumefungwa goli zuri. Na hiyo ndio football. Kwenye football haimaanishi kila kosa, kila goli utafungwa kwa sababu ya makosa yako. Magoli mengine unafungwa kwa sababu ya ubora wa mpinzani wako, unafungwa kwa sababu mpinzani wako amefanya homework yake vizuri, unafungwa kwa sababu mpigaji amepiga vizuri. Kuna magoli ya kizembe mnaweza mkakaa mkalaumiana, lakini kuna magoli hupaswi kumlaumu kwa sababu hata yeye pia ana train, hata yeye pia anafanya hiyo kazi. Kwa hiyo akifanya kazi yake kwa ufanisi na kwa ubora, unampigia tu makofi, unasema yes, leo mwenzangu ametimiza majukumu yake. Lakini niseme tu kwamba ni kitu ambacho kinafanywa kazi kila siku, ni kitu ambacho kila siku tunajitahidi kuepukana nacho, na njia nzuri ya kujizuia na madhara ya set pieces ni kutocheza faulo katika eneo lako la hatari. Ndicho ambacho tunazungumza na nyota wetu, ndicho ambacho mwalimu anazungumza na nyota wetu, na naamini kwamba this time around tutakuwa makini zaidi kwenye eneo la uso wa goli letu, na tunaamini kabisa hatutodhurika. Tumemaliza jamani? Bwana, bado nina raha ya kuongea. Jamani, nashukuru sana ndugu zangu waandishi wa habari.
Lakini kwa kipekee kabisa niwaombe sana mtusaidie kufikisha ajenda hii kwa mashabiki wetu, mtusaidie kuambia mashabiki wetu kwamba tunawahitaji uwanjani, mtusaidie kuambia Watanzania kwamba wiki hii jambo ni moja tu kuhusu Simba Sports Club, mengine yote hayana nafasi. Lililopewa nafasi kubwa hii leo wiki hii ni Simba Sports Club. Kwa hiyo tunawaomba ndugu zangu, kwenye vituo vyenu, kwenye redio zenu, kwenye TV zenu, kwenye magazeti yenu, kwenye platform zenu binafsi, tunawaomba ndugu zangu, hili ni swala la nchi. Simba inavyo progress ndivyo ambavyo mpira wa nchi unaendelea. Hii sasa Tanzania ni ya 10 kwa ubora Afrika kwenye upande wa ligi. Hii sio kwa sababu Gwambina kamfunga nani ama Geita kamfunga nani ama sijui Lipuli katoka sare na nani. Ni kwa sababu Simba Sports Club tunafanya vizuri kwenye kimataifa. Ni kwa sababu tunaipeperusha vema bendera ya taifa. Ndio maana tunaibeba nchi, tumeifikisha nafasi ya 10. Kwa hiyo tuungeni mkono tuweze kufika malengo makubwa zaidi. Tuko nafasi ya 10, si nafasi nzuri sana ya kujivunia kama nchi. Tunahitaji kusogea pale kwenye nafasi ya kwanza, nafasi ya pili, nafasi ya tatu. Na hii haipatikani domestically, haipatikani humu ndani kwa kushindana wenyewe kwa wenyewe, kwa kuvimbiana wenyewe kwa wenyewe, kwa kukumbushana historia zenu za zamani. Hii inafikiwa kwa kutimiza malengo kwenye michuano mikubwa ya Afrika, Kombe la Shirikisho Afrika pamoja na Ligi ya Mabingwa Afrika. Kwa hiyo nawaombeni waandishi wenzangu wa habari, mtusaidie kubeba ajenda hii, ni kwa ajili ya watu wote. Asante sana.